Sisi kwa kupitia mashirika yetu ya LECRI CONSULT kwa kuungana na Hodari Tanzania tumewakutanisha wanawake kujadili masuala zima ya haki zetu na wajibu wetu. Tunasema kauli mbiu inasema Press for Progress, yani kwamba maybe kusukuma maendeleo yako au kuchagiza maendeleo yako. Kwa hiyo tumeona kwamba pengine wanawake katika kuwawezesha katika masuala ya haki na wajibu wao wataweza kweli kupeleka maendeleo mbele. Ndio maana leo tumekusanyika hapa, tulikuwa tunajadili mambo mbalimbali, sheria mbalimbali kuhusu masuala ya na wajibu wao katika kutekeleza haya majukumu walionayo.
Siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa kwa sababu ni siku ya wanawake duniani, lakini kauli mbiu ya siku ya leo na tumechukua sisi kauli mbiu ile ya kimataifa ambayo inasema Press for Progress, na tumetafsiri kama chagiza maendeleo. Na kwenye hili tumeona ni fursa ya kipekee basi kujadiliana, kuangalia namna gani haki na wajibu wa wanawake katika kufikia maendeleo hayo. Unawezaje wewe kama mwanamke kwanza kufahamu haki hizo, lakini pia kuwajibika katika kuzitumia haki hizo, na pia namna gani sasa wewe unaweza ukafikia hayo maendeleo kwa kuyadai au kwa nafasi yako kama mwanamke ndani ya familia. Na katika hili tumeangalia haki mbalimbali ikiwemo haki ya kumiliki mali. Tunaona haki ya kumiliki mali ni fursa kwa mwanamke, kwa hiyo yeye ana wajibu wa kujua haki hii, lakini pia kuitekeleza. Kwa mfano kufanya jitihada mbalimbali za kuweza kupata ardhi, na tunaona sasa hivi serikalini kuna taratibu mbalimbali za upatikanaji wa ardhi kwenye halmashauri mbalimbali. Basi wewe kama mwanamke unatakiwa uamke, uchukue fursa hii, ni haki yako kumiliki na sasa umepewa. Japokuwa bado kuna changamoto, kwa mfano haki ya kumiliki ardhi, kwa mfano hususan ile ardhi ambayo inamilikiwa kimila, mwanamke hawezi kumiliki, lakini ardhi ile nyingine ambayo tunasema ardhi ya jumla ambayo inasimamiwa na wizara au halmashauri, hiyo unaweza kumiliki. Lakini pia tumeangalia fursa zilizopo. Kwa mfano kuna fursa mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tunaongelea kuhusiana na mwanamke asukume maendeleo, awe mjasiriamali au ajitafutie kipato kwa namna yoyote. Katika ajira tumeona kwamba hiyo ni fursa ya kuajiriwa, lakini kama katika kuajiriwa pia ni ujira ulio sahihi. Wanawake wanawezaje kuajiriwa na kuhakikisha kwamba wanapata ujira ulio sahihi na haki zao katika ajira hizo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumejadiliana, tukiangalia haki hiyo, lakini pia tukiangalia sheria zilizopo, hususan sheria ya ajira na mahusiano kazini. Na katika hilo pia tumeangalia suala zima la ndoa. Tunajua kila mtu ana haki ya kuwa na familia, ya kuingia kwenye ndoa, lakini pia na haki ya kutoa ridhaa kuingia kwenye ndoa. Sasa tumeangalia wanawake sisi, je, tunazo hizo ridhaa? Je, tunazitumiaje hiyo fursa kwamba ni haki yetu uridhie kuingia kwenye ndoa? Je, wanaridhia? Japokuwa tuna changamoto kwamba sheria bado inatambua ndoa za watoto ambao hawawezi kutoa ridhaa, kwa sababu sheria yetu inaruhusu ndoa kuanzia za mtoto wa miaka 14 mpaka 15 ambao watoto hao hawawezi kutoa ridhaa, lakini kawaida inatakiwa uweze kutoa ridhaa. Je, tunaolewa kwa kuangalia ridhaa au tunamfurahisha baba kwa sababu huyu ni family friend au huyu ni rafiki yake baba anayemfahamu, huyu ni mtoto wake? Je, tunatokaje hapo kuhakikisha kwamba tunaweza kufuata hizo haki tulizopewa, lakini kuwa na wajibu wa kuzifahamu, lakini kuzidai na kuzisimamia kama